Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtetu tumekutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fantana pamoja na Diamond Platnumz. Fantana bana, inaonekana sasa hivi naye pia ameshaamua kutembea na upepo. Ameshaamua kutembea na upepo wa Diamond. Kila anachokifanya Diamond basi na yeye pia anataka ajionyeshe yumo ili aweze kuzungumziwa. Toka tu imehusishwa kwamba sio kuhusishwa ile video ambayo iliweza kuonekana kwenye season 2 episode ya kwanza, Diamond pamoja na Fantana wakikiss, na Diamond Platnumz akawa anamsifia kwamba mwanamke kwa kweli anajua kukiss. Diamond akamsifia kweli kweli kwamba ameshakutana na wanawake wengi sana, lakini huyu mwanamke anajua kukiss, ile deep kiss, kama vile anakutafuna, kama vile anakukula. Yani unakuwa unasikia burudani kweli kweli. Na wakaja akaibuka mengi kweli kweli. Kwa hiyo toka hicho kipindi mwanamke ameshaona kabisa upepo wangu mimi uko kwa Nasibu Abdul Juma. Of course haujakosea, Diamond ni habari nyingine, masuala tu ya wewe kupata followers ambao wanakushabikia, tunasema kama followers wa mchongo, kwa sababu hawa followers ambao utakuwa nao ni mwanadada Huda kutoka Kenya ashasema kwamba ni fake. Yani wao wanapenda tu umbea, lakini ukitangaza hata kama unauza pads au unauza nini hawawezi kununua. Wanachokitaka wenyewe wakuona umeposti picha za makalio makubwa wakusifie, lakini ukipost kwamba jamani mniungishe mimi nauza kope bandia, basi hakuna hata mmoja ambaye atajitokeza. Kwa hiyo utapata followers wa Diamond wale watakuja kufuatilia wakitaka tu leo umbea umbea vitu kama hivyo. Sasa siku ya jana Diamond bana kwenye page yake ya Instagram aliweza kuposti picha akapendeza kweli kweli. Nadhani ndo kipindi siku ya juzi alipokuwa ameenda kufanya, alikuwa ameenda kushoot by the way, na alikuwa kwenye muonekano huo, lakini pia akawa ameweka video akisema kwamba atakuwa na show Kampala mwezi ujao, atakuwa na show Kampala. Kwa hiyo anaambia watu wa Kampala UG waweza kukaa tayari kabisa, wakae tayari kwa ajili ya show kubwa ambayo inakuja hivi karibuni. Sasa Diamond baada ya kupost hiyo picha, by the way watu waweza kumsifia watu wengi, kila mmoja akawa anaongea la kwake, kila mmoja akawa anaongea la kwake, lakini Fantana akawa amejitokeza naye pia akawa ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza kwenye page ya Diamond Platnumz na kuja kucomment. Fantana alikuja akasema kwamba yes papi, yes papi, akaweka emoji ya love halafu akaziba mdomo. Yes papi, halafu akaweka emoji ya love akaziba mdomo. Sasa walimwengu wa Tanzania baada ya kumuona udada, mbona kama vile anataka kuja kwa kasi sana. Kuna watu wanasema kwamba anafanya juu chini kumuumiza Zuchu, lakini pia yeye Fantana kama Fantana anachokifanya si kumuumiza Zuchu, ila anataka kumuumiza Zari the Boss Lady, lakini Zari ndo yupo na mwanamke, yupo na mwanaume wake. Kwa hiyo atakayeumia hapa si Zari bali ni na atakuwa ni Zuchu. Wasi kwamba leo Fantana leo ka comment kwenye posti ya mpenzi wake Diamond. Kiufupi peji alizowahi kucomment ni Bongo ni mbili tu, peji ya kwangu pamoja na Diamond Platnumz. Shemeji huna baya, umepoa, umepoa kweli kweli. Sasa mimi alinicheki DM nikamuomba hela akanitumia emoji ya kucheka akaniblock. Wasema siku akikupiga kidole wasema kwamba au hiyo hana jamani, mbona anajipendekeza sana, mbona kapoa sana. Kiki udem anapenda sana kiki jamani. Jamani anapenda sana kuongelewa huyu. Naona ameshaamua sasa hivi kujiweka na wambea wa Bongo. Yaani kikweli anazingua, sio poa. Wasa kwamba anatafuta kuzungumziwa huyu mwanamke, anatafuta kuzungumziwa. Wasa kwamba du, na wewe naye tumekuchoka sasa. Huyu hapa mkali wenu akaja akasema kwamba mkali wenu akasema kwamba mzalie Fantana, mzalie kaka yetu basi na wewe. Tunaomba umzalie kaka yetu na wewe. Kwa Fantana tunaomba ufanye juu chini uweze kumzalia Diamond Platnumz. Wasa kwamba wifi, wasema wizo kama wizo, wasa kwamba shit it's papi OPP ya jinako. Wasema wewe naye unataka kumpa pressure Zuchu tu, huna lolote. Fantana kila saa upo kwenye peji ya Diamond, unataka kumuumiza Zuchu maskini wa Mungu, ya nini yote?
Wanasema kwamba Fantana wewe ni mzuri sana, unamfaa kaka yetu kabisa, wala sio swala la kujiuliza mara mbili mbili. Wanasema Papi Kocha, mtoto wa mfalme mwanaye Babu Seya. Wanasema asante wifi Fantana, tunakupenda sana, kumekucha jamani. Wanasema kwamba the African King Simba pamoja na Fantana wanapendezana kweli kweli. Wanasema Fantana tuliza kibindo hiko. Wasema wifi wa mchongo sana, pumbafu zako wewe ni mjinga kabisa, utukome toka pepo jini kabula mbwa umbwa miguu 10 kunguru mweusi, wewe usimwambie maana yake, naombeni msimwambie maana yake nilichomwandikia hapa ni nini. Wasema Fantana njoo uone huku mambo ni moto. Wasema kwamba du, ila hii familia Fantana jamani ameshapitishwa. Oya shem kama shem, shem kama shem. Fanya urudi mwana, tunakumisi kweli kweli. Wasema kwamba Fantana hivi umeamua kuwa na Nasibu Abdul Juma. Sema kwamba tell Simba wa mchongo, wifi wa mchongo sana, pumbavu zako. Wewe ni mjinga, utukome na kalio lako. Yasema kwamba oya shem, jem kama jem, tunakupenda kweli kweli, shemeji wetu. Wasema kwamba Simba mpatie mimba huyu binti, kielele kimwishe, maana anajua anajifanya anajua kukufuatilia kweli kweli. Wasema kwamba oya shem, oya jem kama jem. Wasema kwamba Diamond, huyu mtoto umefeli, hana uzuri wowote. Katika wanawake ambao umepuyanga, basi huyu ni namba moja kabisa. Katika wanawake wako wote ambao ushakukosea, basi huyu Fantana ni wa kwanza. Kwamba wanawake wote Diamond ambao ushakuwepo nao, ila huyu hapana. Wasema let me tell you something, Fantana. Diamond is not in love with you. Stop wasting your time. In fact, he's playing you, chuma hicho. Wasema kwamba ukileta shobo kama hizo, sisi wabongo tunakulaga, hatujui kukaa, weka akilini huyo, tunakutumia halafu tunapita hivi. Wasema wanakubali sana Fantana, wewe ni mwanamke na nusu. Wasema wow, so amazing. Wasema give him jamani wa Tanzania, jamani wa Tanzania tuna mambo kweli kweli. Wasema Diamond hawezi kuwa na wewe Fantana, hata ungefanya nini. Diamond ana pisi zake ambazo anazielewa, ila wewe utasubiri sana. Na wala hana mpango na wewe, hana muda na wewe. Fantana pole, unajichanganya tu kuwa na Nasibu Abdul, lakini sio aina ya mwanamke ambaye Diamond anawataka. Utasubiri kuwa naye lakini hautofanikiwa. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni subscribe, baadaye kila makengele, manake hapo nakuomba hakikisha kabisa wewe kujipatia taarifa zote ambazo sisi daily tunakuwa tunapita nazo. Kuna baadaye endapo ja akibless you once usimi kwa info zaidi.